Maneno ni kwamba Africa Leading Women Impact ni organization ambayo inataka kumuinua mwanamke katika mambo ya gender equality. Kuna mambo ya usawa pia. Tuna vitu vingi ambavyo tunategemea kuvifanya. Kuna mambo ya usawa ile 50-50, sana wanawake wapate ile asilimia 50-50 kama ilivyokuwa wanaume. Lakini ukiangalia hapa kuna wasanii ambao wanafikisha kioski, wasanii wakubwa kwenye industry tofauti tofauti. Hawa wasanii tayari wameshainuka, wameshafahamika, lakini tunataka pia waweze kuwezeshwa kiuchumi. Wasanii hawa waweze, sio wao na majina makubwa tu, wasanii waweze kutengeneza na wao pesa, biashara yao, viwanda, kama nchi inavyoelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo utamkuta kwa mfano labda Maya yeye anauza mabegi. Sasa hii Africa Leading Women Impact inataka kumfanya Maya atoke pale kwenye kuuza ma handbag tu peke yake, aweze kutengeneza kiwanda cha kutengeneza ma handbag hapa hapa nchini badala ya kuagiza labda kutoka nje, kama vile serikali yetu inavyolenga nchi yetu kuwa kwenda kwenye viwanda. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tutavifanya, na pia ni kuwawezesha pia wakina mama wengine ambao wako vijijini kule wanaishia kuona hawa wasanii wa kike kwenye runinga. Tunataka nao tuwatoe kule, nao waingie wapande kutoka chini. Kama mtu alikuwa hafanyi biashara yote, hajui biashara yote, hajui yeye kama mwanamke atasimama vipi. Ndio maana ile tunasema tunataka wanawake wote tuwainue, tuende juu na sisi ili tupate ile 50-50, tuende kwenye gender equality, kueleweshana, kuwe na viwanda, kutengeneza vitu, kutengeneza sijui kama hata hizi t-shirt tulizovaa, kutengeneza vitu vyovyote ambavyo tuviingize sokoni tuweze kujiongezea kipato kupitia ujasiriamali wa kazi zetu za mikono na kazi zetu zingine ambazo tunaendelea kuzifanya za sanaa, na kumwezesha msanii mwingine naye aingie kwenye sanaa. Leo atataka labda awe kama Johari. Johari yeye ni nani? Johari kafanya nini? Yaani lazima tuangalie, amsome Johari amefanya nini kwenye film. Kwa hiyo tuna na yeye Johari aweze kumvuta mtoto mwingine wa kike labda aliyokuwa kwetu Kigoma, aweze naye kutoka Kigoma aweze kuwa kioo cha jamii, aweze kutengeneza filamu kama Johari, au aweze kucheza filamu kama Johari, au aweze kucheza mpira, au aweze kufanya kitu chochote. Hiyo ndo lengo kubwa la sisi na wanakamati. Asanteni sana.
Wanawake wa Tanzania. Dhumuni ni kubwa na amelizungumza kidhahiri kabisa mbele yenu kwamba huu ni wakati ambao wanawake tunatakiwa kushikana mikono ili kuweza kuunganisha nguvu yetu, kwa sababu tunaamini kabisa ukimwezesha mtoto wa kike au ukimwezesha mwanamke umeijenga jamii. Yeye amezungumzia organization ilivyo na vision na mission ya organization, lakini ningependa kufocus zaidi kwenye tukio hili. Ni tukio ambalo kwa jinsi ambavyo alipata haya maono, tumeona ni vyema tuwakusanye wanawake wa Kitanzania. Naamini kabisa kama ambavyo tunaanza na Dar es Salaam, na naamini kabisa tutaendelea mikoani, lakini sababu ni kwamba tunataka kumhamasisha mwanamke wa Kitanzania, kumjenga mwanamke wa Kitanzania ili aweze kuna mambo mengi ambayo wanawake sisi Mwenyezi Mungu ameweka hazina ndani mwetu. Kwa zile hazina ziweze kutoka. Kumbuka kwamba wako waliotangulia wamefanya, lakini hii jitihada au harakati ya kumwezesha mwanamke au ya kumjenga mwanamke ni endelevu. Na ndio maana kundi kama hili linakuja tena kwa mara nyingine kuhakikisha kwamba tunatimiza azma ya kumwezesha mwanamke 2020 kama ambavyo awamu ya 5 inasimamia kuona kwamba uchumi wa mwanamke uko kwenye ujasiriamali na zaidi ya yote katika viwanda. Kwa maana hiyo basi, hili ni tukio ambalo tutalifanya mwezi wa 3, na waliokuwepo hapa ni wanawake nasema mashuhuri, lakini hawa ni kioo cha jamii ambao wanatazamwa na wanawake wengi. Kwa kupitia wanawake hao na hao wengine wote tutakaokaa nao katika hiyo siku ya tukio, ambayo hiyo siku ya tukio itakuwa imeshehena mambo mengi, wageni mbalimbali, wanawake ambao tayari wameshakuwa mfano, wameshakuwa kioo cha jamii, wamekuwa somo kwa sisi wanawake ambao wanakuja au na kizazi kinachokuja, ili tuendelee kujifunza zaidi. Tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kujifunza. Nia na madhumuni ni kufanya transformation kwa ajili ya mwanamke. Tunaamini kabisa mwaka huu wa 2020 ni mwaka wetu wanawake kujitoa katika maeneo yote, katika ngazi zote, kiuchumi, kibiashara, naamini kiafya.
Kielimu, kwa sababu tunachotaka ni kuona kwamba advocacy ikitolewa kwa ajili ya mwanamke, kumwezesha mwanamke, mwanamke lazima imkae kichwani, ajue kabisa kwamba nimepewa fursa na hii fursa sio ya kuiachia. Wako wengi wenye vipawa mbalimbali, lakini vipawa vyao pia vinahitaji kuinuliwa. Wana kazi nzuri wanaweza kufanya, lakini hawajatoka. Kwa hiyo kupitia hili tukio ambalo litafanyika mwezi wa 3, ni jukwaa ambalo litakwenda kutufundisha, litakwenda kutujenga, litakwenda kutuhamasisha ili sisi wanawake tuendelee kuwa bora katika jamii kwa ajili ya kuijenga nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana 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 dada yetu.
Kwa hiyo nimefurahi na nimependa, na mimi nitakuwa mmojawapo ni chachu ya kuwaambia watu nilifikaje hapa. Wengi wanataka kujua, unakuta mtu anakuambia mimi Tabu nataka niwe kama wewe. Unataka kuwa kama mimi unajituma? Unataka kuwa kama mimi nani? Unaingia kwenye akaunti yako unakuta alichoposti sio hicho anachotaka kuwa kama mimi. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa sisi wanawake kufikishana mahala ambapo patakuwa ni pazuri, patatujenga, tutathaminika. Na sifa ya mwanamke ni kupewa thamani, hamna kitu kingine. Ni hayo tu, asanteni.